Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟
Alhamdulillah, vipi hali shekhe?
خيرا قليلا قليلا شيئا فشيئا، نحمد الله تعالى. Naam, waheshimiwa wapendwa, waheshimiwa wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, waheshimiwa wapenzi wa Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wapenzi wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa ilmu, wapenzi wa kila kheri, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yaliqu bijalalihi wa karamihi wa ihsanihi wa judihi wa fadlihi wa usalli wa usallim ala alhabibi Muhammadin المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ila sifa kamilifu ni zake Allah peke yake, ndiye anastahiki ibada, anastahiki kutegemewa, anaombwa peke yake, anakimbiliwa mwenyewe, Bwana mlezi wa viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee mpenzi wake na mpenzi wetu, kiongozi wetu, mfano wetu, Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema waliojitahidi kwa mali zao na nafsi zao kubeba Uislamu hadi mashariki na magharibi, wakafia mbali ya kwao bila mshahara, bila malipo kutoka hapa ardhini, bali wakimridhia Allah, wakimkabidhi malipo yao Allah subhanahu wa ta'ala. Walifahamu kwamba dunia ni upuuzi mtupu na wala haina nafasi katika nyoyo zao. Dunia haikuingia katika nyoyo za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamume kwa wanawake. Dunia ilibakia duniani. Wao walikuwa wanataka tu waende kwa Mola wao. Ndio maana waliacha nchi zao na familia zao na mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasafiri kwenda ya mguu, ngamia, farasi, fi sabilillahi, kwa ajili ya kuitangaza na kuisambaza dini ya Allah tabaraka wa taala. Rehema hizo na amani ziendelee kuwaendea wale wote waliojitahidi mpaka leo, mpaka siku ya Kiyama, wanaendelea kujitahidi kuipa dini ya Allah jalla wa ala nafasi ya kwanza, kipaumbele katika maisha yao. Na kwa kweli hakuna hasara hata kidogo, bali kwa watoto wa dunia wataona kwamba wewe una kichaa, unaacha yote kwa ajili ya dawa tu, kwa ajili ya dini, kwa ajili ya sio kuacha yote. Kuna kiwango Allah jalla jalalu alituachia katika maisha yetu hapa, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini wote, billahi minash shaitani, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fungu lako katika maisha duniani, lakini Vyote wewe Muislamu utakavyovitafuta, utakavyovikusanya, kwanza viwe ni kwa ajili ya Allah, akhira, nyumba iliyokuwa safi, nzuri, bora, tamu, mahala hakuna kuumwa bwana, hakuna kufa, hakuna matatizo, hakuna shida. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe katika hao, tuseme amin. Leo tuna milango mifupi mifupi sana, lakini pia ina mambo mazito, ndio haya haya tunazungumzia hapa. Hebu sikilizeni kwa nini masahaba radhiyallahu anhum, radhiyallahu anhum, kwa nini sisi leo tunawaombea radhi kwa Allah jalla jalalu? Kwa sababu kama wasingejitahidi Uislamu sisi tusingeupata, na Uislamu kwa mwenye kuutimiza vizuri ni njia ya kuishi vizuri hapa ardhini na njia nyepesi ya kuingia peponi. Mlango bustani ya 37, babu al-infaqi mimma yuhib wa min al-jayyidi. Mafundisho yanatulazimisha tujue namna gani tunafaa kutoa fi sabilillahi, namna gani tutoe, sio kiolela holela. Kutoa mimma yuhib, katika vile unavyovimiliki, unavyovipenda, ulivipata kwa njia ya halali, unatoa na wewe kuwapa wengine ambao hawakujaaliwa kama wewe. Wa min aljayidi, kwanza umependa kile ulichokitoa au kile unataka kukitoa, vile vile kiwe ni kizuri. Ukitaka kutoa nguo, toa ile nzuri unayoipenda, usitoe ile ambayo imechuja. Ndio minal jayidi. Jayidi ni kitu kizuri, mpya mpya ile. Hapo unakuwa kwenye mtihani sasa. Viatu vyangu vizuri, ha? Jilbabu yangu safi, ile kanzu yangu ya dari zile, nasikiaga dari, sijui hata maana yake nini. Kwetu kulikuwa Waswahili wanaongea Kiswahili kizuri cha Afrika ya Mashariki kule, lakini hatujui dari ni nini. Naona kama vile kanzu na kofia, kuna vitu, kuna utaalamu wa kushona kwa mkono, sio kama mashine. Yaani mkono, mshonaji katuliza moyo wake na akili zake pale kwenye ile nguo au kofia anayo itengeneza ili aiuze kwa bei nzuri. Kwa hiyo ikiwa ataivaa yeye, basi siku atakutana na maskini nguo zimemwishia, akataka kumpa kanzu, asimtafutie ile iliyoshachuja. Jilbabu imeshachuja, hapana, ile unayoipenda. Wewe unataka pepo wewe? Si unataka mapenzi ya Allah? Pale pale panapokuwa na mapenzi makubwa ya Allah ndipo palipokuwa na mtihani mkubwa. Naam, sasa tumsikie muumba wetu Rabbuna tabaraka wa taala anasemaje? Qala Allahu taala, alisema Allah mtukufu aliye juu mbali ya kila kitu, ametakasika kutokana na kila upungufu. Audhu billahi minash shaitani rajim. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Aya inaendelea. Aya hii inapatikana katika surati Ali Imrani nambari ya aya 92. Ukitaka rudia kule utapata kwa urefu. Lan tanalu albirra, Allah anatukatalia kwamba Hutopata wema, hutofanya vizuri sana sana ikiwa hukutoa hata lilghaya, hata tunfiqu mimma tuhibun. Enyi waumini, hamtopata wema, thawabu nyingi nzuri kwa Allah hadi mutowe katika vile mnavyovipenda. Waqala ta'ala, na akaendelea Allah tena mtukufu kusema, billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun. Al-Baqarah. Waumini wangu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioniamini, sio tu Waislamu hapa, mnasikia? Maustadhi tuko nao hapa wanaweza wakanisaidia. Mimi nimepekua kabisa Qur'ani yote, sijaona mahala Allah anasema ya ayyuhalladhina aslamu, ya ayyuhalladhina aslamu. Nitafutieni, nisaidieni kutafuta, sijaiona tangia Alif Lam Mim mpaka Qul a'udhu birabbin nas. Kila mara wito katika Qur'ani ni ya ayyuhalladhina amanu, kwa sababu Uislamu ni mlango, ile shahada, zile shahada mbili ni mlango wa kuingia katika jumba kubwa sana liitwalo Islam. Sasa wewe ukiingia tu mle ndani, milango mingine bado inafungwa. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, umekuwa Muislamu, hujaa muumini, hujaamini bado. Kuna watu wakati Mtume sallallahu katika surati al-Hujurati kule, vyumba vya Mtume sallallahu, sura hiyo ndio inachukua jina, yani mimi naita sura ya adabu, tabia nzuri sana, sura ya mapenzi, adabu kwa Mtume sallallahu, mapenzi baina Waislamu waumini, mu'minun. Kule Allah subhanahu wa ta'ala aliwakadhibisha, akawakatalia wale waliodai sisi tumeamini, tumeamini kwa midomo yao tu, kumbe hawajaamini. Mlango wa imani hawajaingia mle ndani. Kuna mlango wa ibada zote zilizofuatia shahada mbili, atakayezitimiza anaitwa mu'min. Hakuzitimiza anaweza kuwa ni muslimu, muislamu, lakini si mu'min. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kwa nini ya Rab? Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, waambie hao mabedui yao. Wakati ule kuna watu wanakuwa wanajidaidai, inakatazwa kujidaidai mambo. Wewe fanya ibada tu bwana, mche Allah tu, mengine achana nayo. Si mimi niko muumini, si niko mukhlisu, si niko nini, mambo gani ikhlasi, si niko taqi, si niko na wewe timiza tu, mengine mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wangelikuwa hawakusema, Allah asingewakadhibisha. Allah aliwaweka wazi, aliwaumbua kabisa. Wanadai kwamba wameamini, wao ni waumini. Qul lam tu'minu, waambie bado hamjaamini. Lam, bado, bado. Imani sio domodomo tu, imani ni kutamka na kuamini na kutenda. Walamma yadkhuli limanu fi qulubikum, na imani bado haijaingia nyoyoni mwenu, yani kumebaki Uislamu kutoka kwenye ulimi. Takbir. Leo hatuna atakayefichua fichua wanafiki wetu, tunao wanafiki wengi sana.
Lakini tutawajuaje? Kuna alama alama tu eh? Lakini wakati ule alikuwa akifyatoka mtu tu pale, Jibril anashuka kumtia wazi, kumweka wazi. Kwa hiyo walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, imani haijaingia katika nyoyo zenu, lakini endeleeni munamcha Allah subhanahu wa ta'ala, mumtii Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkiendelea hivyo mtakuwa siku moja waumini. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe katika waumini, tuseme amin. Amin ya Rabb, amin. Kwa hiyo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, anatuita enyi waja wangu mlioniamini, mkamwamini mjumbe wangu na kitabu changu, mkatenda matendo mazuri ya kuniridhisha. Anfiqu, sasa nilikupeni riziki, nimekupeni mali, toeni. Wewe mja wangu mali, mali yangu, pepo, nyumba yangu, mimi Mungu wako nimekuumba mimi. Aya, toeni. Anfiqu ni amri, tutoe katika vitu gani? Min tayyibati, katika kila kizuri, katika vizuri vyote mnavyovimiliki. Ma kasabetum, mulivitafuta mkavipata. Usiendi kuomba kisha baadaye usema mimi kasabetum kasabetum kasabetum. Maana yake umetoka nyumbani unakwenda kuchapa kazi, umechoka, umepata mshahara wako, au umelima, umevuna kwa jasho lako, au nini, umeenda baharini kuroa nini, umekuwa mvuvi. Kazi, Uislamu unatulazimisha kuwa wafanya kazi ili ujivunie kwamba nanunua pepo ya Allah kwa nguvu za Allah, akanipa pesa Allah namrudishia. Allah anafurahi sana. Ndio moja katika dalili za kushukuru. Wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Sawa, sio tu alhamdulillah rabbil alamin. Moja katika dalili za kushukuru ni kutoa fi sabilillahi. Toa, toa, toa. Kuna watu tunaogopa ogopa kutoa ili tusiishiwe. Hutoishiwa. Utaishiwa vipi na yule mwenye kukwambia kutoa ndiye mwenye hazina zote mbinguni na ardhini? Hadi Mtume sasa akamwambia sahaba wake Bilal ibn Rabah, ambia anfiq Bilala wala takhsha min dhil arshi iqlala, ewe Bilali, toa toa fi sabilillahi, wala usiogopi kwamba kwa Allah kule mwenye cheo na kiti chake cha arsh, yani kiti chake cha utukufu wake, ana vyote yeye, ana kila kitu, usiogopi kwamba utapungukiwa. Kwa hiyo makasabetum ni dalili ya kwamba ukiwa wewe unatoa kutokana na kile vile ulivyochuma kwa jasho lako, basi umekuwa bora kuliko yule ambaye akapewa na yeye akatoa. Si mbaya lakini daraja ya juu zaidi ma kasabitum. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, kwa wakulima wanajua wakilima wanafanikiwa mazao na kila kitu, toweni. Wala tayammamu. Kuna wengine watasema tusitayamamu hapa, hiki ni Kiarabu wazee. Tayammama yatayammamu, waweza kutumia kwenye mchanga kama vile ukiwa hukupata maji kutawadha au kuoga janaba, hasa sio kuoga ni lakini maanake ni kukusudia hapa. Wala tayamamu hapa maanake wala msikusudii alkhabitha, kutoa katika vile vibaya, vitu vimeozaoza, havina harufu nzuri, vitu vina shepu mbaya, vina rangi mbaya, vimeharibika. Wewe unasema hapa hapa ndio nitatoa. Kwani alikuwa navyo bwana? Wewe Allah nakuona wewe.
Unajipunguzia thawabu. Allah kishakataza usitoe katika vile vichafu, unaamini atakulipa wewe, unaenda kumpa maskini vitu vichafu. Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun. Aya inaendelea, walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi, nyinyi mkipewa katika vile vichafu. Kama ingekuwa wewe ndio umekuwa yule fakiri maskini yatima asiyejiweza, mjane taabani, wewe ungekuwa mahala pake. Try to think, yani unafikiri nini? Ungependelewa kupe vitu havifai, vyakula havina tena ladha, vimeshaharibika, vimesha expire na nini, wewe unaweza kufurahi? Allah ndio anasema kama nyinyi hamwezi kufurahi kupewa vitu vilivyoharibika, nguo za kuchuja, sijui nini, basi msitoe na nyinyi vile ambavyo hamuvipendi. Aya ya 267 surati ya Ng'ombe, Al-Baqarah. Aya ni nyingi. Ustadhi wetu, imamu wetu ametuchagulia hizi mbili tu, ziko nyingi tamu tamu sana, yani safi sana. Kwa hiyo maana yake wewe hapa unapata keys, funguo za elimu. Haupati elimu yote hapa, naomba nikumbushe hilo muhimu sana. Hata watu tulipokwenda kusoma university huko, hautoupata muda wa kusoma kitabu chote cha page 500 au mijalada 10, 15 ya tafsiri, ya historia, ya riwaya, mapokezi ya hadithi, mijalada mizito. Kwa hiyo tulipewa funguo za ilmu katika kila fani inayopatikana katika Uislamu, ili baada ya kutoka shuleni kwa muda wa miaka 3 au 5 au 10, kama sisi tumepiga miaka 10, tumeanzia kidogo kule secondary school miaka 6 na miaka 4 university. Inabidi uwe na funguo za kwenda sasa wewe mwenyewe kufanya maresearch na utafiti na kadhalika. Sisi leo hatusomi kama karne 15 zilizopita, 14, 13, 12 zilizopita. Walikuwa mtu anakaa kwa imamu shekhe mmoja mwalimu wake, basi fani kama ni ya lugha ya Kiarabu anaichota, anainywa, anaimeza kabisa. Anatoka na kwenda kwa yule mzee wa hadithi, ananyonya kila habari za habari. Akimaliza anakwenda kwa yule wa fiqhi, anapewa viungo vyote vya kufahamu aya na hadithi, anakwenda kule anasoma, yani hivyo. Kwa hiyo sisi hapa tunatoa pia funguo. Ndio maana mzee Nawawi rahimahullah taala anatupa aya moja, hadithi moja au mbili kadiri, ili tupate uchu, kisha twende tukakae tutafute, kutupekue pekue, tubukue, tuongezee ilmu. Ukiishia hapa mambo mengine yatakupita. Usiseme sikuarifu, nimearifu, au sikuarifu, nimekutahadharisheni. So kuna wengine wavivu wasema sina tosha hapa hapa. Haitoshi. Kwa hiyo tunaingia kwenye hadithi ya 297. An Anas radhiyallahu anhu qala kana Abu Talhata radhiyallahu anhu akthara al-ansar bil madinati mala min nakhlin wa kana ahabbu amwalihi ilayhi bayraha wa kanat mustaqbilata al-masjidi wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha tayyibin. Qala Anas radiyallahu anhu falamma nazalat hadhihi al-ayatu lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun qama Abu Talhata ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulallah inna Allaha ta'ala anzala alayka lan tanalu albirra حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ وَإِنَّ أَحَبَّ مَالِي إِلَيَّ بَيْرَحَاءُ وَإِنَّهَا صَدَقَةُ لِلَّهِ تَعَالَى أَرْجُو بِرَّهَا وَذُخْرَهَا عِنْدَ اللَّهِ تَعَالَى فَضَعْهَا يَا رَسُولَ اللَّهِ حَيْثُ أَرَاكَ اللَّهُ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخ بخ، ذلك مال رابح، ذلك مال رابح، وقد سمعت ما قلت وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. فقال أبو طلحة: أفعل يا رسول الله. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه، متفق عليه. Hii hadithi ingetutosha kabisa, tusingekuwa na haja ya kusoma zingine. Hebu sikilizeni utamu wa kikao kitukufu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Anas anatunukulia habari, alikuwepo radhiallahu anhu huyu Anas ibn Malik, huyu katika wale waliomtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Yani Mtume sasa aliingia tu Madina, mama yake akaenda. Nilikwambieni kisa chake jamani, sijui kama mmesahau. Akamkabidhi Mtume sasa, ya Rasulullah, sina zawadi ya kukupa, chukua Anasi mwanangu akuhudumie. Sisi hata tukipiga kelele ndio walimu wao hapa, ndio mashauri, ndio wazee wao. Hata tukipiga kelele fisabilillahi, basi mimi hapana, mimi alhamdulillah nina riziki, yani nastirika. Hamna ubahili, ubahili, ugumu, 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 kama makokoto. Makokoto kwa Waswahili wa Burundi na Rwanda ni majiwe, yani majiwe mawili ndio yanaitwa kokoto. Sasa moja moja tunaiba sisi kule East Africa, yani si ndio kwenye kulitoka Kiswahili bwana, lazima kuigiza lafdhi nzuri na matamko mazuri, sauti nzuri, Sio Kiswahili cha Kifaransa cha Kiingereza. Habari gani? Haya mambo hayamo, ni habari, sio habari. Yani watu wanageuza mitindo, haifai. Anas radhiallahu anhu anatuambia, qala kana Abu Talhata, huyu baba Talha huyu radhiallahu anhu, akthar al-ansari bil madinati mala min nakhl, alikuwa ndiye tajiri wa kwanza, namba wahid kabisa. Alikuwa na miliki mitende nakhl. Bustani yake ilikuwa kubwa sana, inaangaliana na nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bustani nzuri na maji matamu, baridi, kihewa hewa kisafi, vivuli nini. Hiyo bustani yake ilikuwa inaitwa Bairahau, jina tu la bustani, kama vile unaweza kuwa na bustani kwako ukaita jina ulitakalo tu kwa raha, labda bustani imekuridhisha, unatafuta jina lizuri. Wakanat mustaqbilata almasjid, almasjid yani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kulikuwa majumba yake, na kule mbele ndio hiyo bustani ilikuwepo pale. Wakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulha wa yashrabu min ma'in fiha tayyibin, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ada, tabia, mwenendo, kawaida ya kuingia mle katika bustani hii Bairaha, anapata hewa nzuri, anapata kivuli, anakunywa maji matamu. Eywa. Qala Anas, Anas akatuambia, anasema falamma nazalat hadhihi alaya, pindi aya hii iliposhuka, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, kama Abu Talha akaisikia aya hiyo kama imeshuka, hamtotenda wema wa kweli wa kweli wa hali ya juu hadi mutoe katika vile muvipendavyo. Akamwendea akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, Inna Allah ta'ala anzala alayka, hakika Allah ta'ala mtukufu amekuteremshia kauli isemayo lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sasa wa inna ahabba mali, na mimi nina mali nyingi na mali nyingi, lakini mali ninayoipenda zaidi kuliko mali zangu ni nini? Ni Bairaha, bustani. Wa innaha sadaqatu lillahi ta'ala, nayo sasa hivi ninasema ya Rasulullah, na ikukabidhi ni sadaka kwa ajili ya kumridhisha Allah tukufu. Arju birraha, nataraji kwa sadaka yangu hii wema wake ile bustani, wema yani thawabu nyingi zitakazotoka katika ile bustani. Anatoa na jazba na hamu ya kupata thawabu na raha, akitaraji. Wa dhakhraha wa dhukhraha. Dhukhr ni nini? Dhukhr, kuna mambo yanafaa hapa ulimwenguni, lakini yeye ametoa ile iwe sadaka iwafai watu katika ulimwengu huu na vile vile kwa Allah jalla jalaluhu. Nasikia moyo wake safi, haogopi umaskini haogopi umaskini kwa kutoa mali tukufu sana kuliko zingine aliyopenda sana kuliko zingine. Fadaha ya Rasulallahi haithu araka Allah, na wewe Rasulullah itumie, ipeleke, iweke, igawe, fanya utakavyo kama atakavyo kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ninaondoka katika habari ya mimi na Bairaha. Wanadhani walishinda bure bana. Hawa waliipiga Fursi, utawala empire ya Ufursi, empire ya Warumi kwa muda mchache, Sheikh, kwa muda mchache hajati. Hawa watu miaka 20 tu na kidogo walikuwa chukua Irani mpaka nyuma ya Irani kule, empire ile Wafursi wale walikuwa wanaabudu moto Fursi hao, na wale waabudu msalaba wale Rumi kule mpaka Palestina, mpaka Cyprus kule, mpaka south ya France huku karibu na Paris. Hawa wao nadhani sisi tunashindwa kwa nini? Tunashindwa kazi ya Mungu, kazi ya Allah kwa nini? Kwa sababu tunashikamana sana na dunia. Ndio maana mnaona maustazi wenu huko na waustazi wetu na wengine waustazi wao taabani, dunia imewakunja kunja, imewafunga miguu, hawatembei fi sabilillahi. Na Allah amewaambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, nyinyi ni umma bora kwa sababu mmetolewa watu. Nendeni, wafuateni makafiri, wafuateni Waislamu, wafuateni wanafiki, wafuateni wagonjwa, wafuateni. Hatufanyi kwa sababu nyoyo zetu zimefungana na dunia, akili zetu zinawaza dunia. Wazazi wetu wengine hawana haya wala aibu, wanaichukua thamani vye kheri za dini badala ya kuzipeleka zile kheri, mali si nini kwa watu wanaostahiki, wanakula wao kwanza, kisha wanapeleka chenga chenga, yani vumbi vumbi kule kwa wale wa maskini. Ndio maustadhi wapo, sio wote, mimi sijui wote ya Rabbil Alamin, lakini wale ninawajua mimi na nasikia wananona. Amiri Mu'minin Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa akipata ngawira au sadaka, zaka, mali na nini, tumbo lake lina nguruma kwa njaa. Anaambia, wewe nguruma, ukipenda usipende, sikupi hadi nihakikishe wamaskini wote katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamepata, radhiyallahu anhum. Allah, Allahu akbar.
Ulimwengu wetu unatisha wallahi. Matajiri wa Waislamu ndio wanachanga halali na haramu, maimamu wengine mashehe na nini hawafikishi amana hapo. Waislamu wamekuwa mabakhili na Allah anatupiga fimbo mbalimbali kwa sababu ya ubakhili. Radiyallahu anhu ya Aba Talha, Allah kuridhie, radiyallahu anhu. Bas faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma mwenye rahma ambaye kapewa rahma nyingi ili umma wake uneemeke, akamsikiliza akamwambia bakhin. Bakhin ni lugha, ni tamko ambalo kabla ajabu ajabu, wewe ni mtu ajabu kabisa. Bakhin bakhin, hongera hongera hongera. Allahu akbar, hongera Baba Talha. Alafu akamwongezea malun rabih, mali hiyo bustani yako, mali yenye rabih, maana yenye faida faida, malun rabih, mali yenye faida. Eywa, waqad sami'tu ma qulta, na mimi nimekusikia uliyoyasema ewe Baba Talha. Lakini Baba Talha akashtuka, anaambiwa aigawe kwa namna ambavyo yeye hakutegemea kwamba atarudishiwa ile bustani, aigawie ndugu zake wasiojiweza, ndugu wasiojiweza, ndugu zetu jamani, tuwakumbuke. Akamwambia wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin, na hakika mimi naona rai yangu, mtazamo wangu, igawegawe, katakata vipande, wapatie wale ndugu zako wa karibu na wewe, al-aqrabin. Faqala Abu Talha, Baba Talha akajibu akasema, afalu ya Rasulullah, nitafanya ewe mjumbe wa Allah. Basi faqassamaha Abu Talha fi aqaribihi wa bani ammihi, Baba Talha akaigawa akawapa watu wa karibu yake na watoto wa ami zake, yani au ami yake. Ami ni baba mdogo au baba mkubwa, ndugu wa baba. Nduguye baba yako, baba yangu ni ami, ndio Kiarabu kilivyo. Sisi tunaita baba mdogo au baba mkubwa. Hadithi hii ni mutafaqun alayhi, imesahihishwa na maimamu wetu, wazee wetu wakubwa wale wakuu, mzee al-Bukhari na mzee Imamu Muslim, Allah waridhia warehemu. Naona sasa katika desturi ya Imamu Nawawi hapa mlango umekwisha. Sasa iliyobaki kazi kwetu sisi, kazi kwetu twende tukatafute aya zingine zinahusu kutoa fisabilillahi na hadithi zingine katika vitabu vingine. Kwa yeye hapa ametupatia ufunguo, mlango wa 38, babu wujubi amrihi ahlihi wa auladihi almumayizina wa sairi man fi ra'iyatihi bitaati llahi ta'ala wa nahyihim anil mukhalafati wa ta'dibihim wa man'ihim an irtikabi manhiyi anhu. Mlango mrefu, lakini maana yake ni kwamba wajibu wa mtu kumwamrisha mkewe, watoto wake wenye umri wa kubaleghe na wote anaowasimamia awaamuru kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuwakanya kuhalifu dini, kwenda kinyume na dini katika kumuasi Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kuwafundisha adabu na kuwazuia kutenda yaliyokatazwa. Naam. Qala Allahu Ta'ala, Allah mtukufu aliye juu ya yote ya vyote anasemaje? Anasema billahi minash rajim, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, katika surati Taha 120 132 anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati, as-sala as-sala as-sala, waamrishe watu wako wa nyumbani mwako, nyumbani kwako, baada ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah, shahada mbili hizi ni sala. Wa'mur maana yake waamrishe. Mtoto akianza miaka 7 anafundishwa, akieneza miaka 10 akiwa mzito mzito, unamtia kijunguti kidogo, yani unamtia joto ili achangamkie swala. Na kwa kuwa watoto wadogo au watu wa nyumbani kwa mtu sio wote ni wepesi. Unajua uwepesi huko moyoni, sio uzito wa mwili. Kuna watu wana kilo 100 na zaidi, lakini wakati wa ibada ya sala alfajiri mpaka lisha, yeye mwepesi sana. Sasa wewe ukiangalia kuna watu wana kilo 40 lakini wazito kwenda kuswali. Unajiuliza nini? Inakuwaje? Uzito sio kwenye mwili. Kiwiliwili hiki kinaendeshwa na nguvu za moyo au udhaifu wa moyo. Moyo ndiye bosi. Moyo, moyo jamani, nyoyo, nyoyo. Uweke moyo wako mbele yako, ufundishe adabu za Mola wako, fundishe mafundisho ya mtume wako na adabu za watu wenye hekima, ikiwa ni katika wazazi wako au ndugu na marafiki zako. Moyo, moyo. Kuna watu wana miaka 60, 70, nyoyo za kitoto, ndio hao wanatuchosha katika jamii, hawaachi mambo ya tarabu, mambo ya muziki, mambo ya densi. Mifupa inakataa, lakini huyo anachuchuma chuchuma tu, anakwenda kwenye densi, anakwenda kwenye party, sijui nini. We dada, we mama, we kaka, we mzee, moyo wake ungali ule ule wa miaka 20, 25. Moyo, Allahu Akbar. Moyo kwa Kiarabu unaitwa qalbun, na qalbu maana yake ni kugeuka geuka, kama unavyogeuza chapati, unaweka mafuta unageuza, na hivi ndivyo moyo ulivyo. Moyo kama hauna aya, hauna hadithi, haupokei mafundisho ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moyo ukifa au ukiumwa, unamuona mwanadamu taabani, unamsikia anasema ovyo ovyo, anaenda mahala hapa mstahiki. Moyo. Na kuna vijana wadogo wamepewa nyoyo za kizee, zimekifika, zimetosheka, hazina habari na dunia, kwa sababu zilipata hekima, zilipata elimu, zilipata malezi. Vijana wengine wote wanarukaruka, yeye hata kidogo katulia. Bana, twende densini, sijui twende sinema, anaambia la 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 la, mimi siendi huko, ni haramu. Mtoto mdogo, kijana mdogo. Hii ni neema ya ajabu katika nyumba. Sasa na wewe mzazi, fa wastabir alaiha. Wastabir, unajua tamko istabara na sabara. Sabara ni herufi tatu, swadi na Ba na ra, sabara. Lakini hapa Allah ameongeza istabara, ni ndani ya ile ile subira, lakini subira ni kitendo kinapatikana kwa muda mfupi. Pengine kuna wakati una swala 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 mpaka unachoka, unaacha, mtajijua bana, kila mmoja na kaburi yake, kila mmoja. Hapo wewe hukutumia stabara, umetumia sabara. Sasa subira inakujaga ghafla na inaondoka, lakini wastabir alaiha, subiri subiri subiria ile sala ikiwa itamwingia kabisa mwanao au mme au mke au ndugu au rafiki, hata akienda kutenda matendo mengine anakwenda na mguu mmoja mbele mwingine nyuma, kwa sababu sala nayo kipindi kinasogelea, hasa hasa Europe wakati wa winter. Sasa unakaribia adhuhuri saa 6:30, alasiri saa 8, magharibi saa 10, laishai 12, yani hata saa nzima wakati mwingine hamna ile tofauti. Unakuta hapa Allah anawaomba watu wawe na subira, wafanye subira na wao wasubirishe wengine. Hivi ndivyo utakavyofaulu na mtakavyofaulu na familia na ndugu wote. Aya ya pili inasemaje? Hii iko katika surati Taha 132. Waqala taala, na anaendelea kusema Allah jalla jalalu, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi waumini, enyi muliokwisha amini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu kwanza, kwa sababu wewe huwezi kwenda kuokoa nafsi ya baba, si ya mama, ya mke, ya mume, ya mtoto, ya nini, shangazi, na wewe mwenyewe taabani. Haiwezekani. Contradictions, haiwezekani, unajipinga. Kwanza wewe nyooka, tulia katika ibada, kisha uwe mfano wa wale unataka kwenda kuwalingania nyumbani kwako na kwingine. Qu anfusakum, ziokoeni kwanza nafsi zenu kwa kutii amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutii na kufuata sunna na mwenendo wa mtume wenu, nabii wenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo sasa ndio utakwenda, jamani, mbona sala mbona wazito. Hivyo hivyo usiwakatazi yale unayoyatenda au uamrishe yale usiyoyatenda, haikubali. Tarbia yani education ni mfano mwema kwanza. Kwanza ni mfano mwema, na mfano mzuri, watu wakikusikia, wakikuangalia, wanakuta unajaribu kwenda kwenye straight line, path, yani barabara nzuri, njia iliyonyoka. Wasa yes, this is serious imam, yani huyu ni imamu serious, ametulia kabisa, hapingani na maneno yake na matendo yake, huyu anavutia. Kwa hiyo ndio maana na wewe nyumbani kwako wanakuona, wanakusikia. Inabidi kujichunga jamani. Hata mama usimwambie mtoto nitakupa hivi na nifanyie hivi alafu baadaye usimpi, au baba ha? Pale pale mtoto anakuona wapi, ananiongopea bana, ananidanganya bana, haiwezekani. Basi Allah anasema mkisha ziokoa nafsi zenu wa ahlikum, kutokana na nini? Na ahli zetu, kutokana na adhabu za moto wa Jahannam. Basi aya zinaendelea kwa wingi, kwa urefu, na habari ni nyingi. Hapa ndipo Imamu An-Nawawi alituchagulia kipande hiki katika surati Tahrimi aya 6, hadithi ya 298. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala akhadha al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma tamratan min tamri as-sadaqati faja'alaha fi fihi faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kakh kakh irmi biha.
ama alimta anna la naakulu sadaqata, muttafaqun alayhi, wa fi riwayatin anna la tahillu lana as-sadaqatu. Abu Hurairah radhiallahu anhu anatupa habari mpya. Sisi tulikuwa wengine hapa tulikuwa hatujui, hebu tusikie vizuri hapa. Siku moja mjukuu wake Al-Hasan bin Ali, Allah muhiradhi yeye na babake, watoto wa Bibi Fatma, huyu ndiye mkubwa, kuna Al-Hasan na Al-Husaini na wengine, lakini hawa walijulikana sana kwa sababu Mtume sallama aliwapokea yeye akaishi nao kama babu, ukawa ni mfano mzuri wa babu kwa wajukuu zake. Basi sasa Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema Al-Hasan alikuta kwa babu yake kuna tende na kitunga au kikapu, akachukua tende moja akatia kinywani. Pale pale babu yake akamuona, akamwambia kah kah, irmi biha, kah kah, maanake tema tema, ile ya kufanya kh, ndivyo jina lilivyo katika kalima hii na neno hili kah kah. Akamwambia tema tema, irmi biha, tema. Akamwambia mjukuu wake, ama alimta, we hujui, anna la naakulu sadaqata, anna sisi kina nani? Ye Mtume salama na familia yake na ukoo wake, kwa heshima yao hawaruhusiwi kula sadaka, wanakula zawadi, wanapokea zawadi. Sasa zile zilikuwa ni tende zimeletwa kwa ajili ya kutoa sadaka. Mjukuu wake alikuwa hana habari kwamba familia yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hairuhusiwi kula sadaka. Akamuuliza, wewe hujui kama tunakatazwa sisi kula sadaka? Hili tamko limekusanyikiwa na kusahihishwa na wazee wetu wawili, Imamu al-Bukhari na Muslim. Na upokezi mwingine akasema Mtume sallam, anna la tahillu lana sadaqatu, sadaka ni haramu kwetu, ni halali kwa wengine. Sawa. Kwa hiyo mnajua, ukimsikia sharifu, sio wale masharifu wale tunawaona na kuwasikia sikia. Siku hizi mtu akitaka kutapeli watu ameitwa sharifu. Sharifu zamani tulikuwa tunasikia ni watu wametokana na ujukuu, yani ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa watu huwa wakati mwingine ni wacha Mungu, huwa hawajitaji, hawajisemi, hawajulikani. Kwa hiyo akija mtu mimi sharifu, ambia hapana bana, hakuna sharifu anajinadi yeye. Wewe kama uko mjukuu wa Mtume sema fanya ibada zako ufe vizuri, utaenda kutana na babu yako. Naam. Basi tuwe waangalifu sana tafadhalini kabisa, hasa hasa East African kule kuna hatari sana. Kila muuza bangi, kila mvuta bangi, kila sijui mwenye machawi. Mimi najua kutoa machawi, mimi najua majina yote ya majini na babu zao na pete zetu na kadhalika. Haya matatizo haram tupu, uongo. Naam. 299 hadithi nyingine nasema, wa an Abi Hafs Umar ibn Abi Salamata Abdullah ibn Abd al-Asad Rabibi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam قال كنت غلاما في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وكانت يدي بطيش في الصحفة فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك فما زالت تلك طعمتي بعد متفق عليه. Abu Hafsa Umar bin Abi Salama Abdullah ibn Abdi al-Asad Rabibi ambaye huyu Yani ni kama mtoto alikuwa katika wale waliolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, alisema kuntu ghulama, nilikuwa kijana mdogo. Ghulam sio shab. Shab ni kijana ameshaenea kuoa, shaba ameshafikia kuolewa, lakini huyu bado miaka 10 10 hivi, chini ya 11 12 hapa, yani anachezea chezea, ndio maana ya ghulam. Bas huyu kijana wakanat yadayya, akasema na mikono yangu, wakanat yadi, mkono wangu, tatishu fi sahfa. Tatishu maana yake unaona kama vile tabia ya kuchangia kwenye sahani moja au sinia. Basi mkono wake huyu mtoto alikuwa hakufundishwa adabu ya kula, mara anakula mbele ya huyu, mara anakula mbele ya yule, mara anavuka na kwenda kwa wale. Mtoto pale pale. Faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naona kijana mdogo, lakini usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake hakuyasahau mpaka akayazungumza. Lakini vijana wetu wa leo miaka 10, 12, simu zimeharibu akili, televisheni zimechafua kabisa, yani maindi zao, ulimwengu wa nje, vishawishi vingi. Kwa hiyo wamekuwa na upungufu wa hifadhi, hawahifadhi vizuri, hawakumbuki kabisa kwa uzuri, wanasahau sana. Unaweza kukataza mtoto huyo ghulam kitu kimoja mara mbili mara tatu mara tena kwa siku moja, anasahau kwamba amekatazwa, amesahau kama anarudia anarudia anarudia. Mimi mpaka najikuta kwamba ni mtihani mkubwa kwa wazazi wengine ambao Afrika huko tumelelewa kwa jicho tu unaangaliwa. Mimi nilikuwa nikila na watu siinui macho, maana kitapigwa kofi. Kitoto bado sijabale, nakumbuka. Alafu kama ni ugali tumechangia watu watatu wanne watano hapa, nakula mbele yangu hapa, nachimba hapa, siendi kulia kwa mtu wala kushoto, na kila mara ugali unaniangukia. Nakumbuka wallah. Alafu watu wote wanasema wewe bana, eti ugali ukimwangukia mtu ni dalili ya kwamba anakaribia kuoa. Miaka 10 nitaoa lini bana? Hata 20 nyumbani kasheshe, eh? Labda mtoto wa waziri wa rais wa tajiri fulani ndo vitoto vinawaga vingali vitoto. Basi hii adabu hizi nilifundishwa mimi na wazee wangu, wewe mbele yako mbele yako, kabla ya kujua hii hadithi bana. Kwa hiyo tuwe tunafundisha watoto zetu. Huku Ulaya si rahisi, kwa kila mmoja anachukua sahani yake anaondoka. Wakati mwingine hamchangia hata mezani, huyu anakwenda huko na anakwenda kule, kitandani kwake, chumbani kwake, hivyo. Kwa hiyo hizi hadithi wengi hawazijue, lakini tuwasomeshe. Naam. Basi akamwambia neno la kwanza, samilaha, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, sema bismillah. Kama hukusema bismillah, hii shetani anachangia na wewe tongi kwa tongi. Sasa ukiwa umesahau kama sijui nimesema bismillah au nini, basi ukitaka umtapikishe shetani asiamezi yale aliyoshameza yamtoke. Mtume sasa anamwambia sema bismillah awalahu wa akhirahu, mwanzo wa chakula na mwisho wa chakula. Basi pale pale yule shetani anatapika. Kwa hiyo kula na mkono wako kulia, mkono wa kuume huu wa kulia nao pia ni mkono wa watu wema, viumbe vyema. Hakuna shetani anakula na mkono wa kulia, bali shetani anakula na mkono wa kushoto. Sawa, ile hadithi mnakumbuka, yule kijana anaambiwa wewe kula na mkono wa kulia, anambia siwezi. Unaweza lakini jeuri. Akapigwa na kiharusi. Tatu, kul mimma yalika, na kula mbele yako. So adabu nzuri, watu wanapenda hiyo, kila mmoja anakula mbele yake. Mkimaliza ongezeni. Fama zalat tilka ti'mati ba'du, yani akasema hayo yote niliyofundishwa katika wakati ule wa chakula kile, yani alibaki anayakumbuka maisha yake yote. Yule kijana anazungumza, kwa sababu aliona kwamba Amefundishwa adabu nzuri sana. Naam, hakurudi na kula hovyo hovyo. Watatishu ai taduru fi nawahi sahfati, yani ndo maana yake, yani alikuwa tembea tembea, mkono wake unazunguka sahani, anawaudhi watu, wanakera watu. Hadi hapa, wapendwa wasikilizaji, wasomaji, watazamaji wote mnaoshiriki vikao vitukufu kama hivi, tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie ilmu yenye kutufaa na atufae kwa ilmu ambayo anatusomesha, atupe mwisho mwema, atujalie tuwe maaskari wake wanaoamrisha mema na kukataza mabaya, wale ambao wanajitahidi kuwa na tabia njema, maneno mazuri kwa watoto wao, familia na ndugu na marafiki na watu wote. Atuingize peponi kwa rahma zake pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hawa watukufu masahaba, pepo ambapo atakayeingia huko amefaulu milele. Atuzidishie ari, nguvu, ushujaa wa kufundishana, kukumbushana. Usimwachie mtu eti utamwambia kesho, hujui kama kesho utaamka au yeye ataamka. Kosa ni wakati huo huo, kwa maneno mazuri na tabia nzuri na mapenzi na kuombeana dua kila mara. Mwenyezi Mungu muongoze fulani, muongoze kaka yangu, muongoze dadangu, muongoze, muongoze, waongoze Waislamu. Ndio ile unasikia Allahumma hidina fi man hadaita, Allahumma hidina, umma wote wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakuwa wameuombea, na unapata thawabu wewe kuombea watu mamilioni na mabilioni waliotangulia na wale waliopo na wale watakaokuja. Allahumma amin, Allah awabarik.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kipindi chetu siku ya leo inshallah tunapenda kutangazieni na tutaendelea kutangazieni biidhnillah tabaraka wa taala mabadiliko ya muda wa darsa. Tutarudi nyuma kutokana na hali ya majira yanabadilika na muda wa swala. Kwa upande wa huku Ufaransa au nchi za huku Europe, muda utakuwa ni kuanzia saa 1 ya usiku au 19h mpaka saa 2 insha Allah. Ama kuhusikana na watu ambao wako Uingereza, UK kule London, itakuwa ni 18h au muda wa saa 12 hadi saa 1 biidhnillah jalla waala. Ikiwa kama kutakuweko mabadiliko yoyote, basi tutakwenda tunafahamishana kutokana na nyakati zinavyokwenda. Karibuni wenye maswali.
Naam, mambo mazuri. Kwa hiyo tumefikisha ujumbe vizuri, umefahamika vizuri.
Alhamdulillah, alhamdulillah ustadh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia fursa kama hii kwa siku hizi tatu. Tunamwomba kwa rahma zake na fadhila zake atujalie wiki ijayo tena na mara zingine tuweze kufaidika, na atupokelee yote tunayotenda mema, atusamehe yote mabaya tunayoyatenda na kuyasema. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma ati anfusana taqwaha. Ya Rabbi, zipe nafsi zetu ucha Mungu. Wazakiha, zitakase, uzisafishe, uzinawirishe. Anta khairu man zakaha, wewe ndiye pekee mwenye uwezo wa kuzisafisha. Anta waliyuha wa maulaha, na wewe ndiye Bwana wa nafsi zetu na ndiye unatawala mambo yote yanayofanywa na nafsi zetu. Tuepushie roho zetu nyoyo zetu unafiki, kupenda maovu. Zipe nuru nyoyo zetu, zikupende ya Rabbi, zikuabudu kwa uwepesi na urahisi, na zikutii wewe na mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadi kufa. Mola, tupokelee maombi yetu, dua zetu, tupokelee ibada zetu. Tukifa wakati wote, tusamehe makosa yetu, kama vile tunawaombea waliotangulia wote wako akhera, katika familia, wazazi, mababu na watoto na ndugu na marafiki. Nasi pia tupe mwisho mwema, tupe pepo yako kwa rahma zako, tupunguzie misukosuko ya ulimwengu, shida, dhiki, tabu, vita, njaa, matatizo mengi ya Rabbal Alamin. Ukiwatakia waja wako fitna, tutumie upepo ule ambao tukiuvuta roho zetu zinatoka, tunakuitika bila magonjwa ya kuchoka, bila magonjwa ya kuchosha, bila magonjwa ya kutesa ya muda mrefu. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.